DsInTheMorning. Ni aje, ni vipi? Karibu sana Dozen Selection. Mimi naitwa Vance tu, lakini karibu sana kwenye DsInTheMorning, na leo niko na mkusanyiko wa updates mbalimbali ambazo zimefanya vizuri sana, au sio? Get yourself ready, na anaanza kudrop na story ya kwanza kabisa ile, au sio? Kwa gharama yoyote ile huwezi kumpeleka Kevin Hart kwenye huduma ya ibada ya Jumapili ambayo inatolewa na Kanye West. Hii imekuja tu baada na imekuwa ni moja kati ya story kubwa ambayo imetrend kule nchini Marekani kwamba sasa hivi Kevin Hart hawezi kabisa kuhudhuria ibada ya Jumapili ambayo inatolewa na Kanye West. Kwenye mahojiano ya Bevi Smith, Kevin Hart aliulizwa kama yeye na familia yake iko dai watakuja kuhudhuria kwenye ibada ambazo wanazifanya Kanye West. Mchizi alijibu vizuri sana, short and clear. Alisema anafikiri ni vizuri kwamba amegundua kitu kizuri cha kufanya, lakini ni mbunifu na anapenda ubunifu wake, kila mara watu wanau appreciate, lakini kutokana na hili mimi siwezi kwenda kuhudhuria pale, au sio? Na hii imekuja tu kutokana na Kevin Hart kutokukubaliana na baadhi ya comments ambazo anazitoa Kanye West, ikiwemo kumuunga mkono rais wa Marekani Donald Trump. Jana tarehe 29 mwezi wa 5 2019 kulikuwa kuna ujumbe mkubwa wa kwanza wa Jacqueline Mengi, mke wa marehemu Dr. Reginald Mengi. Tangu alipofariki Dr. Mengi Mei 2 mwaka 2019 hakuwahi kuandika chochote kwenye mitandao ya kijamii. Jacqueline aliandika ujumbe huo ikiwa jana ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa marehemu mume wake. Aliandika yafuatayo, ameandika: leo tungekuwa tunasherehekea na wewe, kama nikifumba macho yangu naweza kuona namna ambavyo ungekuwa na tabasamu pale ambapo tungekuimbia heri ya kuzaliwa. Kuna neno la kueleza ni kiasi gani mimi na watoto tunavyokukumbuka. Kuamka kila siku bila wewe, heri ya kuzaliwa mpenzi wangu wa kweli, milele moyoni mwetu. Ameandika hivyo Jacqueline Mengi kwenye akaunti yake ya Twitter. Drake amekuwa ni tishio kubwa sana kwa baadhi ya timu za NBA ambazo zinashiriki ligi ya NBA, hasa linapokuja swala la chama chake, yani chama lake la Toronto Raptors, au sio? Tambo zake uwanjani zimekuwa zikisaidia pia Raptors kufikia hadi fainali ya NBA kwa mara ya kwanza mwaka huu ambapo watakipiga na Golden State. Sasa Steve Kerr amezungumza tambo hizo za Drake na amesema haogopi chochote, anaona ni mtu ambaye anajifurahisha na anakula maisha, au sio? Sasa sijajua kwamba inakuwaje, lakini jamaa ameandika anafurahia sana. Ni hali fulani vya utata inapokuja swala la court, lakini mwisho wa siku anafurahi. Huwezi kumchukia mtu ambaye anakula stare zake, alisema Curry kupitia mkutano na waandishi wa habari. Jana Mei 29 kulikuwa kuna event nyingi ambazo zimefanyika kwa upande wa burudani, lakini pia XXL ya Clouds FM, Rich Mavoko alikuwa pale akiwa ana introduce ngoma yake mpya kabisa kwa mwaka huu 2019. Maswali yalikuwa ni mob na watu walimuuliza maswali mengi sana, usio all presenters wa XXL walipata nafasi ya kumuuliza maswali kibao, lakini swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na kauli yake ambao back in the days alipost kwenye Instagram account yake na kusema siku za mwisho za maisha yangu. Rich Mavoko alivyolijibu lile swali, inawezekana kwamba hakuwa sawa, lakini ameamua kusafisha na kuonyesha kwamba alikuwa sawa na alikuwa ameandika tu. Siku ile ilikuwa ni Alhamisi na ilikuwa ni siku ya mwisho kabisa ya kuiona, haiwezi kuja kutokea tena Alhamisi kama ile kwenye maisha yake. So jamaa alipangua swali hilo kama hivyo, na maswali mengine kibao aliulizwa, ikiwemo kurudia kwenye lebo yake ya zamani ambayo alikuwa anafanya nayo kazi na kusema hawezi kabisa kurudi. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.